Angoza tumebahatika kupata ufadhili kutoka katika Commonwealth Foundation kwa ajili ya kutekeleza mradi unaohusiana na climate justice. Na wengi tunaelewa kwamba nchi yetu inakabiliwa na tatizo la tabia nchi. Tatizo la tabia nchi huwa linaathiri wakulima na wadau wengine waliopo nchini. Sasa mradi wetu huu tunautekeleza katika sehemu zote mbili, Unguja na Pemba. Sasa idara ya mazingira inapata pesa kwa ajili ya mathalan kujenga tuta ili kuzuia yale maji yasiingie katika mashamba. Sasa wao wakijenga lile tuta, sisi wadau ambao wananchi wanaoishi katika eneo lile lile, na wao washiriki katika kulitunza lile tuta ili lisiharibike. Likikaa pale likizuia maji ya chumvi yasiweze kuingia, yasipoingia mashamba yao yanakuwa katika hali nzuri, wanapata kuvuna mazao ya migomba, mazao ya mpunga na mazao mengine, na wao wanapata haki ya kupata chakula. Kwa hivyo sisi kubwa tunalofanya ni kuwaelimisha na baadaye waweze kushiriki katika kuchukua hatua mbalimbali zitakazowapelekea kukabiliana na tabia ya nchi. Tabia ya nchi ni suala la mtambuka, ni kwamba linaathiri sehemu mbalimbali, na kama ni mtambuka lina wadau wengi. Kwa hivyo kila mdau, mwananchi, asasi za kiraia na serikali zishirikiane pamoja ili kuweza kukabiliana na matatizo ya tabia nchi. Bila ushirikiano inakuwa vigumu sana kuweza kutekeleza. Kumbe lile tuta limejengwa kwa ajili ya kuzuia maji ya chumvi yasiingie, kuwahifadhi wale wananchi wa pale pale waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida, shughuli za kilimo na shughuli nyingine. Sasa kupata bila ya kuwa na elimu ndo anafanya vitu kama hivyo, lakini wakipata elimu kujua, aha, basi na wao watakuwa wanashiriki katika hatua kama hizo.
Umekata mwembe labda bila sababu yote, pengine kuna unaukata, pengine kuna nataka kujenga, kuna miundombinu nataka kupita, lakini kuna wakati mwingine hauna sababu za msingi unaukata, unazaa matunda. Matunda yale yanatumiwa na watu, wanyama, ndege, wanapata haki zao pale. Umeenda tu kukata kwa sababu sawa unataka kupiga tano, lakini je, umeangalia mbali zaidi? Kwa hiyo kuna wajibu kama familia kuangalia vipi unaweza kwa uwezo, yani kwa hali yako kupambana na haya mabadiliko ya tabia nchi ndani ya familia, ndani ya kijiji, ndani ya shehia, ndani ya wilaya, mkoa, mpaka kisiwa kizima, kwa mfano cha Pemba au kwa Zanzibar nzima.
Lakini kwa hali ya sasa, kwa hapo zamani ilikuwa iko vizuri mno, kwenda fukwe wewe unatamani kwamba ulale tu, lakini hivi sasa zile fukwe zimeathiriwa na maji. Maji yamekuja, majiwe yamekuja juu, fukwe zimetoweka, mchanga ule umetoweka na maji yamepanda juu, mmomonyoko wa ardhi unamong'onyolewa na maji yanakwenda juu.
Labda unahisi shida hii inatokana na nini, labda kulinganisha na huko nyuma na hivi sasa, shida hii kipi kimesababisha mpaka ikafikia hapa?
Mabadiliko ya tabia nchi ndio yanayosababisha hivyo, ndio yanayosababisha hivyo. Na ile hali ya bahari saizi unapokwenda mule, watu walimo wakenda wakakamata samaki wengi, yani muna maziwa mule, ulikuwa kule samaki wanaenea sana, maji yalikuwa ni kima kikubwa cha yale maji. Lakini sasa ukaenda saizi maji ni ya kiuno, mmekuja majiwe mengi, kile kima cha maji kimepotea, majiwe yamekuja mengi. Ukitoka baharini tunaingia katika ardhi kavu au nchi kavu.
Nimepata taaluma moja kubwa sana, yani ambayo nimejifunza mengi tu, mengi sana nimeshajifunza. Rai yangu serikali, yani waliingilie kati suala hili, watupe wapi pempasi zitakufa na wapi tishu zitakufa na mazingira ili yawe safi. Kwa hiyo watusaidie hilo suala, tujue wapi pempasi zitaenda mbovu ambazo tayari zishaharibika. Lakini tukisema kama tuzikusanye ama tuzichukue tukazitupe kwenye masalio tuwapelekee samaki wale, Hilo ni tatizo la kuwa maradhi tayari yanakuja.
Baharini tena zaidi ni kuhifadhi matumbawe, ni kulinda miamba yetu ya bahari, ni kulinda nyasi zetu za bahari na kutotumia uvuvi haramu. Nadhani kwa upande wa bahari, lakini kwa upande wa juu kavu, jamaa zangu, nataka tusitake tupande miti tena kwa wingi ili kurudisha mazingira yetu.
Wito kwa jumuiya nyingine nazo ziweze kupiga mbio inavyopaswa, nao waweze kupata miradi tofauti tofauti ikiwemo na huu mradi wa climate change, waweze kuelimisha jamii, kwani tunaona mazingira kwa sasa yameharibika sana, hali ya nchi imebadilika sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.